Chomoza, a hub of hope.
Ndugu viongozi, kauli mbiu ya kusema ni benki inayosikiliza ni kauli mtambuka, maana tunahudumia Watanzania wengi kwa mahitaji mbalimbali. Katika eneo la imani ni eneo moja muhimu la usikivu, na viongozi wetu wa dini wamekuwa wakituasa aidha kupitia makanisani au msikitini kwa mafunzo mbalimbali. Na mafunzo haya Watanzania wengi wamekuwa wakiyasikiliza kwa umakini sana sana, na wengi wakijitahidi kwamba wangependa kuyatekeleza kama wanavyoelekezwa. Lakini tunakubali kwamba hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Sio wote wanaenda kanisani na sio wote wanafika msikitini, aidha kwa kuwa na hali zao za kiafya au kwa kuwa safari, na bado wangependa kushiriki ibada zao. Ndugu viongozi, kupitia katika benki yetu hii tulijaribu kuangalia ni changamoto zipi zinawakabili waumini ambao wana nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu, lakini wanachangia maendeleo mbalimbali ya shughuli za Mwenyezi Mungu. Na wengi wamekuwa wakifanya hivyo wanapopata nafasi ya kwenda kwenye ibada. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kwenda kwenye ibada, bado wangependa kuchangia zaidi. Benki yetu ya CRDB imekuwa ni muamini mkubwa wa kuleta mabadiliko yanayorahisisha huduma yoyote ile, ila mtaka huduma na mtoa huduma waweze kuzipata kwa wakati. Kwa tunaamini sana katika ubunifu wetu, na kwa kufanya hivyo, leo hii tutashuhudia huduma mpya tunayoizindua inayolenga kutatua changamoto zinazokabili jamii ya waumini wa dini zote, na mimi nikiwa miongoni mwao. Huduma hii itaenda kutatua changamoto nyingi zilizowakabili waumini. Tumeanza kutoa huduma mbalimbali tukiamini kwamba kuna imani zinatofautiana, na moja ya mlango tunaotoa ni mlango wa huduma ya Albaraka. Hii ni huduma ambayo imelenga mahususi kwa waumini wa Kiislamu kwa kufuata sharia zinazoendana na dini ya Kiislamu. Lakini tumekuwa tukitoa huduma vile vile kwa waumini wa dini zingine moja kwa moja bila customize au kuichambua kwa mahususi huduma hiyo. Sasa katika kumtukuza Mwenyezi Mungu tunakumbushwa kuwa kumtolea sadaka na zaka pamoja na michango mingine muhimu, kwa mfano ujenzi wa msikiti, ujenzi wa makanisa, madarasa, vituo vya afya, ni moja ya jitihada za watu wengi kutaka kufanya. Na tumekuwa tukipita sehemu mbalimbali tunakuta jitihada zikiendelea. Nimependa kuchangia, lakini sio lazima uwepo siku ya harambee. Na tuna imani kwa huduma hiyo tunachotaka kufanya leo itatatua tatizo hili kubwa. Kwa kuzingatia hayo, leo hii tunazindua huduma muhimu ya kumfanya muumini wa dini yoyote aweze kutoa mchango, sadaka, zaka au kwa imani itakayomsukuma popote pale alipo, wakati wowote, muda wote. Na katika hili tuna akaunti mbili ambazo zinazinduliwa. Akaunti ya kwanza ni sadaka account. Waumini wengi walioko ndani na wanaotusikiliza ni wateja wa benki aidha ya CRDB au benki zingine. Wangependa kufanya vile vile jitihada hizi kuwa sehemu ya michango yao. Kwa kufanya hivyo, benki ya CRDB ina imani ya kufanya kazi na wabia mbalimbali wanaowezesha huduma hizi zipatikane kirahisi. Tunapoanzisha huduma hii, tumeshirikiana na wadau mbalimbali, tukijua tumetawanyika sehemu mbalimbali na sio lazima matawi yawe karibu nao. Tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa mitandao ya simu, Vodacom, Airtel, TTCL, Tigo, Azam na Selcom. Hawa ni wadau wenye mtandao mpana wa utoaji wa huduma, lakini wadau ambao kila mmoja wetu kwa njia moja ama nyingine ana kiashiria kimojawapo kinachowezesha kupata huduma hizo. Kwa kufanya hivyo, kwa upande wa imani ya Kristo tuna akaunti inaitwa Sadaka Account. Hii itakuwa ni account aidha ya kanisa au shule ambayo imechaguliwa na waumini kupokea michango aina hiyo. Akaunti hiyo itakuwa ina uwezo wa kupokea michango hii moja kwa moja kupitia kwenye simu alionayo, kwa mtandao alionao, lakini vile vile kwa wale kwenda kwenye matawi yetu husika au kwenye mawakala wetu. Kwa upande wa imani ya Kiislamu, hii inaitwa Sadak Al-Baraka Account. Ina sifa hizo hizo, lakini kwa sababu michango ni imani na utoaji ni moyo, huduma hii ni bure. Huduma hii ni bure, haina kato hata moja, kuweza kutoa, kuweza kuweka au kutunza. Inabidi kama ilivyoingia ibaki hivyo hivyo kumfikia mlengwa, na hii ndo lengo la benki yetu ya CRDB. Lakini tunafahamu eneo lingine mahususi kubwa ni kuhakikisha kwamba waumini wanafanya hivyo kwa mioyo yao. Wakati naandaa speech hii, nilipitia pitia vitabu kidogo, nikapata koti mbili zenye sura ya huduma hii. Kwenye kitabu takatifu cha Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 33, neno linasema hivi: ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Tuko wengi wenye nia ya kutoa, lakini njia za kutoa inawezekana zilikuwa bado hazijawa pana. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 10 kuna neno linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba ya Mungu. Sasa waumini wa Kristo, huduma hii haihitaji uwe kanisani, haihitaji usubiri Jumamosi kwa Sabato, wala haihitaji usubiri Jumapili au siku ya kongamano. Kwa maneno haya inatakiwa kuguse kabisa moja kwa moja kutoa sadaka au zaka utakachoona kinafaa kumtolea Mwenyezi Mungu. Na benki ya CRDB ina lengo la kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana. Lakini kwenye kitabu chetu kwenye upande wa Kiislamu kuna sura Al-Baqara, kuna neno nako linasema, yule atakayetoa kwa imani ya Mola wake Mwenyezi Mungu atamzidishia mara nyingi.
Ukitoa kwa imani yako, ukimtolea Mwenyezi Mungu, utapata baraka zaidi. Kwa ni imani yangu, kwa huduma hii ambayo tunaianzisha leo itasaidia waumini wa dini zote kuanza kuchangia michango mbalimbali inayolenga kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini kuleta maendeleo katika dini zetu. Hata kama utakuwa na dharura, umesafiri nje ya nchi, huduma bado utaipata kupitia simu yako ya kiganjani. Utaweza kufanya huduma hiyo kupitia sim banking, utaweza kufanya huduma hiyo kupitia internet banking na mitandao mingine uweze kutoa huduma. Kwa hiyo niwaombe sana sana Watanzania na waumini wenzangu, tunapozindua huduma hii kama benki ya CRDB, tumelenga kurahisisha kwa waumini wote kujitolea na kujitoa katika yale wanayopata. Napomalizia hotuba yangu au maneno haya, ningeomba nichukue fursa hii kipekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nyingi sana. La kwanza ni afya, kila pili ni kuwa na viongozi wetu wa dini mbalimbali kujumuika nasi leo. Tunashukuru sana sana sana. Tunawashukuru sana sana sana. Jambo hili zuri pamoja kulitoa leo, wengi wana nia ya kufanya, lakini si wote watapata ujumbe huu kwa wakati, na sio wote watapata taarifa hizi kwa wakati. Niombe kupitia viongozi wetu wa dini katika imani zetu, tunapokutana na waumini, hiyo ni sehemu ya kuwahimiza kwamba sio lazima uwe na hela mfukoni na sio lazima utoe sasa. Hata ukiwa nyumbani waweza kufanya hivyo kupitia kwenye akaunti hii. Elimu ikisambaa sana, elimu hii itawafikia wote waumini wa rika zote na wataweza kufanya hivyo kirahisi. Ndugu viongozi wetu wa dini, naomba niendelee kusisitiza kuwa ni jukumu la kila mwanadamu kumwabudu Mola wake na kumtolea fungu la kumi analostahili muumba wetu. Katika hili niwakumbushe kuwa benki yenu ya CRDB iko bega kwa bega nanyi, bega kwa bega nanyi. Hata sisi kama benki tuna utaratibu wetu wa kushiriki matukio mbalimbali ya imani. Tunaombeni mshirikishe, nasi tutaitika. Kwa wito huu mliojumuika nasi, tuwaahidi tu, nasi mkituita tutaitika kushiriki katika mambo mema ya Mwenyezi Mungu. Nirudie kuwaomba waandishi wa habari, uwepo wenu hapa ni faraja kwetu, lakini habari hii nzuri itakuwa ni nzuri zaidi mtakapoisemea zaidi kwenye jamii, mtakapoiuza zaidi kwenye jamii. Inawezekana kwamba leo mpo kwa sababu tumewaalika, na inawezekana mna majukumu mengi mnakoalikwa, na inawezekana fedha zilizotolewa nikawa kidogo kwa tukio la leo tu, lakini kwa imani yako, kwa kumcha Mwenyezi Mungu, kwa kuomba Mungu akupe mafanikio zaidi, habari hii irudie hata kama hujalipo tena. Kufanya hivyo Utakuwa umeendelea kuelimisha Watanzania na utakuwa umeendelea kuifanya habari hii imfikie kila mmoja, lakini utakuwa umechangia sana kufanya mapato mengi, michango mingi, sadaka nyingi zifike kwa wakati kwenye makanisa yetu, kwenye misikiti yetu, ili kuongeza tija ya kuboresha miundombinu ya kwenda kutoa elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, nirudie tena kuwashukuru sana sana.
Ujumbe tunasema swahiba, kutoa ni moyo, kutoa sadaka kwa kidogo au hata kikubwa. Mabibi na bwana, makofi kwa mara nyingine.
Waheshimiwa watendaji wa CRDB katika ngazi mbalimbali, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nipende kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa CRDB kwa kutualika katika tukio hili adhimu ambapo leo tunazindua sadaka account ambayo ina lengo la kurahisisha kazi zetu sisi kama viongozi wa dini katika utendaji wetu. Tunashukuru kwa CRDB kwa wazo hili msingi ambalo litaturahisishia kwa namna ya pekee kabisa na litawasaidia waamini wetu katika makanisa yetu na katika misikiti yetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika utoaji na katika kuwezesha huduma zetu za kiroho. Tunasema asante sana kwa kulifikiria hili. Na hii imeonyesha wazi jinsi ambavyo CRDB mko karibu na watu. Kama ulivyosema mkurugenzi kwamba CRDB inawahudumia watu wote bila kujali imani zao, bila kujali makabila yao, bila kujali hali zao. Mnawahudumia watu wote kwa usawa. Sisi tunashukuru sana kwamba huduma hii itafanya sasa, kama ulivyosema, mtu mahali popote pale alipo, sio lazima awe kanisani, awe msikitini kwa wakati husika, ili aweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka yake. Kwa hiyo ni imani yetu sisi kwamba popote pale ambapo muumini atakuwa, ataweza kutoa mchango wake wa dhati katika kuhakikisha kwamba anamtolea Mwenyezi Mungu sadaka yake, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema ambazo amejaliwa katika maisha. Na sisi tunawashukuru CRDB na tunaendelea kuwaombea baraka zake na neema zake Mwenyezi Mungu, ili siku zote muweze kufanya vyema na shughuli yenu iweze kuzaa matunda zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Nashukuru.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe kwenu. Kwa kweli, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwatakia rehema manabii wa Mwenyezi Mungu wote, imetufurahisha sana. Kwanza kiongozi wa CRDB pamoja na wafanyakazi wote wa CRDB wametufurahisha kuweza kukumbuka dini zetu. Mimi kwa amri ya Mheshimiwa Mufti tasema neno moja tu, tukumbuke akiba. Akiba imetajwa ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anahadithia kuhusu nabii wake Isa, au nyewe wa Kristo mnamwita Bwana Yesu, ni majina tu. Kama mzungu akasema house na Mswahili akasema nyumba. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa akiwaambia Wanafunzi wake, wa unabbiukum bima taakuluna wama tadakhiruna fi buyutikum, mimi nakupeni habari ya vyakula mlivyovila na mlivyoviweka akiba majumbani mwenu. Yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isa alikuwa na uwezo wa kuweza kujua wewe umekula nini nyumbani na umebakisha nini akiba. Kwa hiyo bila ya kuweka akiba tutafeli. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Chomoza, a hub of hope.